Southern Empire Hotel kutoka Ipagala mkoani Dodoma, ikiwa siku hii ya leo ndo siku special kabisa ya uzinduzi wa hoteli hii mpya kabisa, na pembeni yangu ni marketing manager wa hoteli hii na tutakwenda kuzungumza naye kuweza kufahamu nini kipya kinapatikana hapa, utofauti wa hoteli hii na hoteli zingine zote ambazo zinapatikana mkoani Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera Big Time Classic. Hii ni Ngasa Online TV.
Yeah.
Bro, bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Tuko vizuri?
Shwari kabisa.
Kwanza umewaka ile mbaya.
Au sio?
Naomba kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa 5GB.
Okay.
Jina langu ni 5GB maarufu.
Sawa.
Yeah.
Southern Empire Hotel, hoteli mpya kabisa.
Yeah.
Leo kwa mara ya kwanza inazinduliwa. Naomba kufahamu kila kitu kuhusiana na hoteli hii.
Yeah, hii hoteli mara ya kwanza tulifanya soft opening ilikuwa Pasaka. Lakini tumeamua kuizindua upya siku ya Idi kwa ajili ya matakwa mengi ya wateja wetu, na tukaona sio vizuri kufungua kimya kimya, kwa watu wote msanii tumlete Ben Pol kwa ajili ya kufungua, na nashukuru Mungu kwamba watu wa Dodoma wameikubali sana, kwa sababu ni hoteli ambayo iko tofauti na baa nyingine ambazo ziko Dodoma. Kwanza ni ya kistaarabu, ina vitu muhimu, tuko na swimming pool, swimming pool pekee Dodoma yenye maji ya moto.
Okay. Okay.
Tuna gym, tuna room, kwa hiyo tuko vizuri na tunaingia kwa nguvu kwenye soko.
Okay. Naomba kufahamu huduma zote ambazo zinatolewa na Southern Empire Hotel.
Huduma zilizokuwa ni za kama hoteli nyingine, lakini sisi tuna vitu vya ziada. Mfano kama nilivyokuambia kwamba tuna swimming pool ambayo ya maji ya moto Dodoma nzima hamna. Cha kwanza hicho. Pili, tuna gym. Tatu, tuna jikoni tuko vizuri. Tuna vyakula vya Kitaliano, vyakula vya nje ya nchi, yani vya tofauti na vya Tanzania. Tuna vyakula vya hapa, tuna mashefu wazuri. Na huduma zetu ni nzuri na watu wameanza kuzisifia kabla hata hujazindua.
Okay. Sawa.
Yeah.
Naomba kufahamu mazingira yote ya hoteli hii. Kwa ufupi tu zungumzie kwamba tuna sehemu hii ya jiko, tuna jiko, tuna nini.
Yeah, hapa tuna hoteli yetu ina kaunta tatu kwanza. Ina kaunta ya lounge, tuna lounge ina kaunta yake ndani, full AC ndani. Alafu tuna full AC.
Full AC.
Alafu tuna kaunta special kwa ajili ya cocktail tu. Alafu tuna kaunta nyingine ya mchanganyiko wa pombe kali na tuna kaunta nyingine kwa ajili ya vinywaji kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nataka uambie jambo wana Dodoma kuhusiana na Southern Empire Hotel.
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja kwamba hizi biashara zina ushindani mwingi. Kila mtu anafungua baa, kila mtu anafungua hoteli. Wateja wanachoangalia ni tofauti ya vile vitu, kuanzia mandhari, kuanzia muonekano. Kiufupi sio kama tunazisifia hoteli yetu, ila Southern Empire ni tofauti na hoteli nyingine Dodoma, kuanzia mandhari, kiingia ndani, mazingira yalivyo, unaona? Material tuliotumia ni tofauti na hoteli nyingine. Sawa, tunaamini kuna watu wataiga, lakini watachukua muda. Watachukua muda mrefu kuiga. Kuiga kupo, lakini watachukua muda. Ila kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo tumevianzisha sisi kama sisi.
Sawa.
Yeah.
Mko Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yeah, ni Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini hoteli yetu iko tofauti kidogo. Tumelenga mazingira sana ya kistaarabu. Yaani kunakuwa na weekend kuna vibe, lakini pia siku za kawaida kuna miziki ile ya kila aina ya wasema ya mataifa yote.
Okay.
Ya taratibu ni sehemu ambayo mtu akija akijisikia anataka vibe atakaa nje, akisikia anataka sehemu iliyotulia ataingia lounge. Yeah.
Sawa. Security
Ulinzi tunao. Jengo la hoteli nzima. Ili jengo letu la hoteli lina zaidi ya kamera 1000.
bwana,
Kuna kamera kila mahali.
kamera zaidi ya 1000.
Yeah, kuna kamera kila mahali. Yaani hapo kila unapoenda ukiangalia juu kuna Simtech, ukiangalia nje kuna kona, chini kuna kamera kila mahali. Na hiyo ndio kwa sababu ya ulinzi na usalama kwa wateja wetu.
Okay.
Hata mtu anapopaki gari nje kule, leo ikitokea tatizo tunaona kila mahali.
Okay.
Kwa cha kwanza tumeboresha sana kwenye ulinzi na huduma.
Leo siku ya uzinduzi imemleta Ben Pol.
Yeah.
Tutegemee kuona wasanii katika hoteli hii au ndio kwa sababu tu leo siku ya uzinduzi
Cha kwanza sababu ya kumleta Ben Pol ni matakwa ya wapenzi wetu, wateja wetu. Tuna akaunti ya Instagram ambayo watu walianza kuomba ni southern_empire_hotel.
ambayo mnatumia? Sawa.
Wateja walitaka, yani ni matakwa ya wateja wetu. Tumemleta kwa sababu ya wateja wa Dodoma.
Okay.
Kwanza ni mzao wa Dodoma, pili wanamkubali, na tunategemea sisi tunachokifanya sisi Southern Hotel ni kwamba tutaleta kile ambacho wateja wetu wanakitaka.
Okay. Okay.
Kama wanataka live band, tutapanga sisi tutaleta live band.
Sawa.
Kile wanachotaka ambacho kitajua tunachofanya kwa tunachotaka kuongea kwa wanawake wa Dodoma, sio Dodoma tu, hata watu wanatoka nje ya mikoa mingine.
Okay.
Unapokuwa na event yoyote, iwe ya mikutano, iwe yoyote ile, sisi tunaweza ukafanyia kwetu, na tena kwa gharama ambazo ni nafuu, kama sio ofa, ni hata kwa nafuu, lakini tunafanya kitu ambacho wewe ukija kwetu kuomba, nataka nifanye party yangu hapa, tambua kwamba hatuwezi kushindwana.
Okay.
Yaani ukiingia hutoshindwana, kwa sababu nia yetu sisi ni kuhakikisha wateja wa Dodoma wanapata kitu tofauti na vile walivyovizoea.
Okay.
Kuna sehemu nyingi za burudani Dodoma nyingi nzuri, lakini sisi tumekuja kitofauti, na tunashukuru kwamba katika watu 300 ambao wamekuja leo, watu 299 wote wamekubali.
Okay. Wamekubali.
Wamekubali.
Sawa, na asante sana, mimi nikuache ukaendelee na kazi za hapa na pale.
Nashukuru sana, asante.